Tunawasalimia nyinyi mnatufata hapa Hope Info 3, tunawasalimia sana tena sana. Wafatai mulisha jiunga na sisi, tunawasalimia kwa hii chano yetu. Masaa zinaendelea na vita inaendelea mahali popote DRC na M23 inatangaza matangazo makali. Sikiliza habari zetu na unakomanteli hapa. Habari ziko napitikana ni nyingi hapa DRC, habari ziko napitikana Burundi ni nyingi, habari ziko napitikana Tanzania, Rwanda na South Africa na Uganda ni nyingi sana. Nyinyi mlishajiunga na sisi tunawasalimia sana. Nyinyi hamuyajiunga na nyie saa hii usipite bila kusubscribe, jiunge na sisi. Wasiwasi wa AFC M23 wanasaidiwa na Rwanda shaudi muji Uvira chini DRC. Mashariki mwa Kongo, AFC M23 yamaanisha uwepo wake Uvira, Kinshasa yapatwa na hasasi. Timu ya wakimbilizi hakumi kukaa kwa uvumbi kadi ndoto ulipo. Sasa vita inaendelea hapa DRC, vita inaendelea kuwa kali sana katika mji wa Uvira mkono Kivu Kusini. Hali imebadilika sana katika kipindi cha nchi ya sasa 24 mji huu wa mashariki mwa DRC uligeuka chini ya thabiti wa M23 maneno Desemba 2025 tarehe 10. Wapiganaji kundi hili waliungwa mkono na Rwanda kulingana makala ya Kongo na Burundi. Watamu wa Umoja wa Mataifa waliingia katika mji huku bila pinzani wowote leo Alhamisi Desemba 11. Kundi hili la kisiasa na kijeshi limemaanisha uwepo wake na kupanua dhaki wa katika vitongoji. Kama uko Kinshasa tunakusalimia. Rafiki yangu ananiambia kama yeye iko pale Uganda, nina musalimia sana rafiki, ninakusalimia, ninasalimia na wewe unasikiliza hii chano yetu, ninakusalimia wewe kunasikiliza hizi habari za leo, ninakusalimia na mwenzenu wowote. Fanya subscribe, jiunge na sisi, kisha uku unapata habari zetu za kila siku. Habari zetu ni za kila saa, habari ni za kila dakika. Tunawashukuru nyinyi mulisha bonyesha subscribe. Tunawashukuru nyinyi nyote mulisha bonyesha subscribe. Asubuhi ya leo huku Uvira kati mkono wa Kivu Mashariki mwa DRC hali limekundi wa kama kawaida, lakini kwa kusta masoko yafulingwa tena, ingawa shughuli bado zikawenda hatua kwa hatu na shule bado zimefungwa. Katika jijini hilo magari ya FC M23 yanazunguluka, manajeshi wao wanapiga doria katika vitongoji kadhi. Wanakazi waliosananiwa na Hope Info 3 waliripoti kusikia Milio ya stati tena Alhamisi asubuhi hii, haswa katika kitongoji cha Songa. Tunawashukuru nyinyi. FCM 23 inaendelea kupanua dhamti wake katika mji wa Uvira viunga vyake. Tutawambia siku iliyotangulia Beniti Mahemshi vya Mungu, naibu mkuu wa majeshi wa FCM 23 wamefika katika mji hiyo mwenye kujionea hali halisio mambo. Ametoa wito wa wanajeshi wa Burundi ambao kulingana na kundi lake ambao bado wake Uvira wanatasha wanasalimisha akihindi kwamba watatizwa hadi mpakani Burundi inatho upande wa Kongo ambao kwa wakati huu bado mrefu. Serikali ya Kongo imeomba vikwazo dhidi ya Kigali katika kambi ya Felix Antoine Tshisekedi. Inaomba vikwazo hivyo serikali ya kudumu ya Muungano Mataifa jua la kisasa. Rais wa Kongo inaomba maandamano nchi kote. Imetangaza maandamano siku ya Jamhuri Septemba 11, lengo lake kuwataka wafaliti wa mashariki wa mkataba wa Washington wanaendelea kutoka kwa mkataba ya nini hadi hatua na kuweka vikwazo vinavyosaa na Rwanda. Wewe tunakushukuru sana, wewe ulishabonyesha subscribe. Kama na wewe hauya bonyesha subscribe, saha ni hii. Tutawambia kama Sudani Kusini yatangaza makubaliano ya pande zinazopigana Sudani kuruhusu eneo la mafuta la mpakani. Hapa tukingali Sudani, watimiliwa wanyanyasi wa kijinsia ya migogoro mwa watu wanaopumuzwa zaidi dunia. Mashariki mwa DRC M23 uwepo wake Uvira Kinshasa yapandwa na halisi. Twende na hizi habari tunapitisha macho. Kama unafika hapa ni mara kwanza, fanya subscribe kish habari zetu uku unazipata uko wa kwanza. Ndugu wapenzi wasikilizaji, mnatufuatai kwa hii channel. Uko Mkristo, nakwambia Mungu awe pamoja na wewe. Kama na wewe hauko Mkristo, nakutakia Mungu awe pamoja na wewe. Nyinyi nyote Mungu awe pamoja na nyie, Mungu awawezeshe vye vilishindikana mahali popote. Mungu awe pamoja na nyie, Mungu azidi kuwapatia chochote munahitaji. Habari ziko napatikana ni nyingi na ni ngumu sana. Mashariki mwa DRC, FCM 23 yamaanisha uwepo wake Uvira Kinshasa yapandwa na halisi. Katika mji wa Uvira mkononi Kivu Kusini, hali imebadilika sana katika kipindi cha chini ya sasa 24 hour. Mji huu wa mashariki mwa DRC ulianguka chini ya dhibiti wa FCM 23.
Mnao Septemba 10, 2025, wapiganaji wa kundi hili wakiungwa mkono na Rwanda. Kulingana na makala ya Kongo na Burundi, watazamaji wa Umoja wa Mataifa waliingia katika mji huu bila upinzani wowote. Leo Alhamisi Septemba 11, kundi hili la kisiasa na kijeshi limemaanisha uwepo wake wa pakua thabiti wake katika vitongoji vyake. Asubuhi ya leo huku Uvira katika mkono wa Kivu Kusini, mashariki mwa DRC, hali imerudia kuwa kama wa zaidi hakini mwa kustiti masoko ya maelfu tena angani, shughuli bado zina kwenda hatua kwa hatua na shule bado zimefungwa, mashule yamefungwa hapa Uvira. Kama ni mara kwanza ninakuambia fanya subscribe, bonyesha subscribe ndugu yangu, na wewe ujiunge na sisi. Habari ninakuambia tutazielezea hapa Amerikani. Habari tutazielezea Amerikani. Amerikani faindi ya punguza viwango vya riba licha ya upinzani kutoka kwa masiasa dhani. Shirikisho la wanunuzi wa Kenya wanasilisha kesi dhidi la mabadiliano ya ushirikiano na Amerika. Tutaambia kama Donald Trump atangaza kumatwa kwa kweli ya mafuta kwenye wiki ya leo. Ninakushukuru wewe ulishabonyesha subscribe. Tutaendelea na habari zetu mwa ingine saa.